Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Muhammadan rasulullah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر،
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabba da'wati tamma آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة.
الحمد لله، الحمد لله المتصف بصفات الكمال، المنعوت بنعوت الجلال، الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل، الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى، إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na baada ya kumsalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika leo Mwenyezi Mungu ametuwafikia kuiona Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi wa Rajab. Biidhni al-Maula, leo tutaangalia mwezi, tukiuona fabiha wa ni'ma, kesho tutakuwa tumeingia Shaaban tarehe 1. Tusipouona Jumapili tutakuwa tumeanza mwezi wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban huwa ni kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu wa Rajab, miongoni mwa mambo makubwa yaliyopatikaniwa katika mwezi huu ni yale yaliyotokea usiku wa kuamkia mwezi 27 ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuchukuliwa kutoka nyumbani kwake kupelekwa mpaka katika uwingu wa saba, kwenda akaonyeshwe aya za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwenda akaonyeshwe miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukio hili ni miongoni mwa matukio ambayo kwa Muislamu ni matukio makubwa, kwa Muislamu ni matukio matakatifu, kwa sababu ndani yake kumepatikaniwa mingi yaliyopatikaniwa, ikiwemo hizi swala ambazo sisi twasimama nazo kila siku kwa siku moja vipindi vitano, haikupatikaniwa sehemu nyingine ila katika safari hii. Kwa kwetu sisi huwa ni jambo kubwa ambalo unapofika wakati wake ni dharura tukumbushane na tusome kitu katika safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu katika kuizungumzia safari hii kwenye Suratul Isra, Mwenyezi Mungu alitaja kwamba ametakasika na maovu yule ambaye alimchukua mja wake usiku akampeleka kutoka Masjidil Haram mpaka Masjidul Aqsa, ambayo tumebariki pambizoni mwake, na lengo la kumchukua kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis ni kwa sababu linuriyahu min ayatina, tulikuwa tuna miujiza yetu, tuna alama zetu, tuna mambo yetu tunataka tumuoneshe mja wetu huyu.
Na sisi katika dakika chache ambazo Mwenyezi Mungu ametuafikia kusimama hapa leo, tunataka tuangalie mambo mawili au mambo matatu ambayo twafaa tuyasome katika hii safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kupelekwa mbinguni kwenda kuonana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ndugu zangu, ambalo kwetu sisi ni somo na kwetu sisi ni mazingatio. Jambo la kwanza, darasa la kwanza tulipe jina, tuliite athabatu ala almabda'i, mtu kusimama kisawasawa na kusimama kidete katika misimamo yake. Hili tulichukue kama darasa la kwanza tunalolisoma katika hii mtume kupelekwa kutoka Masjidul Haram mpaka Masjidul Aqsa. Athabatu ala almabda, kubakia katika misimamo na misingi thabiti ulionayo. Darasa hili twalitoa wapi? Darasa hili twalitoa katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad, iliyosumuliwa na Sayyiduna Sa'id ibn Jubair kumpokea Abdullah ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema. Mtume asema, lamma kana al-lailatu allati usriya bi, ule usiku niliyopelekwa mimi kutoka Masjidul Haram mpaka Masjidul Aqsa, tulifika mahali mimi na Jibril, nikasikia sauti, nikasikia harufu nzuri imetupiga mimi na Jibril. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nikamuuliza Jibril, ambapo Mtume katika safari hii daima alikuwa akimuuliza Jibril kila ambacho amekiona na hajaelewa maana yake na lengo lake. Nikamuuliza Jibril, hii harufu yatoka wapi? Ama hii harufu ni harufu ya nini? Jibril akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia hii ni harufu ya Mashitwati binti Firaun. Hii ni harufu ya aliyekuwa akimchana nywele msichana wa Firaun. Innahu rihu Mashitwa binti Firaun. Huyu ni mwanamke alikuwa akimchana nywele binti ya Firaun. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapulika sikio zaidi kujua huyu mchana nywele alikuwa akimchana nywele msichana wa Firaun kulikuwa na nini? Jibril akamwambia, siku moja alipokuwa akimchana nywele na kumtengeneza binti ya Firauni, yeye ni mfanyakazi tu wa kumtumikia mtoto wa Firauni. Shanuo likaanguka, ama kichana kikaanguka chini. Kilipoanguka yule msichana wakati wa kiokota akasema bismillah, na katika riwaya alisema bismillahi ta'isa Firaun, ameangamia Firaun. Akaliokota lile shanuo. Mtoto wa Firauni akamsikia, akamuuliza, wewe una Mungu mwingine asokuwa babangu? Katika riwaya alimuuliza, hii bismillah umemaanisha babangu? Ule msichana akamwambia, la, simaanishi babako, na maanisha Mungu wangu mimi na Mungu wa babako, sote tuna Mungu aliyetuumba. Akamuuliza, Mungu wako wewe na wa babangu ni upi? Akamwambia Allah. Msichana muuliza, nikimuita babangu Firaun utayasema haya? Msichana akamwambia nitayasema. Ndio athabatu ala almabda, kubakia katika misimamo ya kisawasawa ambayo wewe umeishikilia, misimamo ya haki inayomridhisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Nikimuita babangu utamwambia? Naam, nitamwambia. Msichana akaita babake Firaun. Firaun akaja, akaulizwa yule msichana, akajibu yale yale kwamba Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni Allah Peke yake. Firauni akaanza kumrai yule mwanamama aachane na hayo maneno, arudi katika ile dini ya kumwabudu yeye Firauni, kwa sababu ni mwanamke ametumika sana nyumba ile, basi lazima kuwe na ile ihsan, na ihsan ni kumrai mwanamke. Ikawa ameshikilia msimamo ule ule kwamba Mola wangu na Mola wako wewe ni Allah. Firauni akamwambia, ukiendelea hivyo nitakutia adabu wewe na familia yako. Msichana akamwambia, tuko tayari, lakini kubadilisha msimamo wetu wa haki hatubadilishi msimamo huu. Firauni akaamrishwa bibaqaratin min nuhasin, sufuria kubwa la shaba likaletwa, akaamrisha kutiwe mafuta, fa uhmia, mafuta yakatokoswa mpaka yakawa yako moto kisawasawa. Akamwambia, haya, anza kuingia wewe na watoto wako. Kaanza kumshika mtoto wa kwanza kamuingiza, ili tu ateteleke yule mama arudi nyuma. Shika mtoto wa pili, watoto wakaingizwa mpaka akabakia mama na msichana mdogo anayenyonya, mtoto mdogo yuanyonya. Mama akafanya kama kubakia nyuma kwa kumhurumia huyu mtoto ambaye bado ni mtoto mdogo yuanyonya. Mtoto Mwenyezi Mungu akamtamsha, mtoto akazungumza, akamwambia mamake, ya umma, mama, qai, ingia katika sufuria, wala tataqaasi, usisubiri, usibakie nyuma, fa innaki ala alhaq, wewe uko katika haki mama. Mama akaona moyo wake umepata nguvu juu ya nguvu, akaingia katika sufuria lile yeye na watoto wake bila ya kuogopa kitu chochote. Huu ulikuwa mojawapo wa mifano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa, akasikia harufu nzuri, Jibril akamweleza haya. Kitu ambacho tunataka tukisome katika tukio hili, kitu cha kukisoma katika tukio hili ni kwamba ni lazima sisi kama Waislamu tuwe na kitu kinachoitwa athabatu ala almabda, mtu kuwa kidete katika misimamo ya haki inayomridhisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wakati wowote mtu atakaposukwasukwa, wakati wowote mtu atakapotingishwa kwamba arudi nyuma abadilishe dini yake, basi abakie katika msimamo ule ule, na hiyo ndiyo njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, msome Mtume wakati Makuraish walipokuja kwa ammi yake Abu Talib kuja kumshtaki Mtume. Makuraish walikusanyana wakaona, twendeni kwa Abu Talib tukamshtaki huyu Muhammad amezidi. Wakaenda kwa Abu Talib wakaanza kumwambia, mzuie mtoto wa ndugu yako, la sivyo tutammaliza kwa mikono yetu na hatutaki lawama. Sisi tumekuja kwako kiustaarabu, mzuie Muhammad. Abu Talib yale maneno yakamingia, akaona yasije akampata mabaya mtoto wa ndugu yangu, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kumrai kwamba Mtume arudi nyuma, aache kutangaza dini ya Uislamu, wakati kutangaza Uislamu ni misimamo ambayo si yake, amepewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Utarudi vipi nyuma uache kitu ulichoamrishwa na Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya ammi yake kumwambia aliyomwambia, Mtume alimjibu maneno, akamwambia ammi yake, ya ammu, wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari, wacha kunipatia mali hawa, wacha wanambie sijui tutakupa ufalme, tutakuoza mke mzuri, tutakukusanyia mali zetu tukupe. Wacha hizo mali ambazo mwingine aweza kuwa nazo, hata lau watakwenda wakauchukue mwezi waulete waniekee kushotoni, walichukue jua walilete waniekee kuliani, vitu ambavyo hakuna aliyewahi kuvimiliki vikawa vyake, mimi vikawa ni vyangu, wamenipatia wao. Lengo la kunipa mwezi na jua ni kwamba niache kuutangaza Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambia, ma taraktuhu, siachi hata wakafanya nini, siachi, hata yudhhirahu Allahu au ahlika dunahu, mpaka Mungu audhihirishe Uislamu ama nife, lakini bado natumikia risala niliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio athabatu ala almabda.
Kuwa na msimamo katika dini yako ni miongoni mwa mambo ya dharura ambayo twayasoma katika hichi kisa cha Isra. Baadhi ya masahaba walipokuja kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam maudhi wanaoyapata kwa makafiri, walipoona Makureishi wameshindwa na Mtume, wakawageukia masahaba kuwaudhi, kuwafanyia haya na haya, ili mradi warudi nyuma. Walipowafanyia vituko vingi, masahaba wakaja kulalamika kwa Mtume, ya Rasulullah, twateswa sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, zamani nini hamjapitia lolote. Zamani mtu alikuwa akishikwa, Mtume amwambia, akichimbiwa shimo, akiingizwa nusu mwili, kisha akiwekewa msumeno, rudi nyuma matokokati. Mtume asema, na wakibakia katika misimamo yao, na mtu akikatwa akigawanywa pande mbili, lakini harudi nyuma katika dini yake. Tusisahau kuisoma Suratul Buruj. Mwenyezi Mungu alipotuambia wasamai dhatil buruji wal yawmil maw'udi wa shahidin wa mashhudin qutila ashabul ukhdud. Hawa walikuwa wakiwatesa waumini, wakiwachimbia mashimo, wakiawasha moto, kisha wakiwachukua wakimwambia mtu rudi nyuma ama tukutia katika shimo uchomeke kama mshakiki. Na mtu akibakia katika msimamo wake, akitumbukizwa ndani ya moto, akichomeka kabisa. Kosa lake ni nini mpaka kuchomwa? Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Kwa ndugu zangu, darsa la kwanza na mazingatio ya kwanza ni kitu kinachoitwa athabatu ala al-mabda. Zingatio la pili, ndugu zangu Waislamu, zingatio la pili ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi iliyosumuliwa na Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akielezea siku alipopelekwa asema, kisha thumma madaitu hunaihatan, nilipita kijimda kidogo, yani katika hali ya kuwa naenda, ghafla nikaona watu wamewekewa nyama mzuri, lakini ile nyama hakuna anayeshughulikia, wanaiacha. Nikaona wengine wamewekewa nyama mbovu iliyovunda, wote wanaacha ile nzuri, wanaikimbilia ile mbaya. Haya yakisumuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza Jibril, ni nini hii? Si kweli kwamba mtu ataacha nyama nzuri akale nyama mbaya, si kweli, ila kuna sababu. Ni mfano gani? Jibril akamwambia Mtume, huu ni mfano wa watu katika ummati wako ewe Muhammad, watakuwa yatrukuna alhalala wa yatuna alharama. Mtu itakuwa akikiacha cha halali ambacho ndiyo kizuri, akikiendea cha haramu ambacho ndiyo kibaya. Jibril amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, darasa la pili ambalo tutakachochukua katika huu mfano ni kwamba cha halali kilipofananishwa na kizuri ni kwa sababu cha halali pia chaleta mazuri. Kwa hiyo mtu anayetumia cha halali kitamletea afya, mtu anayetumia cha halali kitamletea utulivu katika nafsi, mtu anayetumia cha halali kitamletea neema mbalimbali. Ndiyo maana cha halali kikafananishwa na nyama mzuri ama chakula kizuri. Kile cha haramu kisingefananishwa na nyama iliyovunda inayotoa mabuu, ila ni kwamba cha haramu anayekitumia humletea maradhi, cha haramu anayekitumia humharibia afya yake, humpa babaiko katika moyo wake, humletea dhiki katika maisha yake, kwa sababu ya kile cha haramu anachokitumia akaacha cha halali. Hichi kisingefananishwa na kizuri ila ni kizuri na chaleta mazuri, na hichi kisingefananishwa na kibaya ila ni kibaya na chaleta mabaya. Ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatukumbusha kwamba maradhi yoyote yanasababishwa na maasi ya kumaasi Mungu.
Ikiwa mtu ataendea maovu, huyu yajipeleka mwenyewe kwenye maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha, machafu hayadhihiri katika jamii yoyote yakatangaa mpaka wakaanza kuyatangaza na kuyafanyia advertisement bila ya kujali kwamba haya machafu, wakawa wayatangaza kwa kuyashangilia na kuyapigia upatu. Mtume asema illa fasha fihimul auja'u watta'unu, kutaenea maradhi, maradhi ya kuambukizana ambayo hayakuwa fi aslafihim alladhina madau, katika wandugu zao na mababa zao na mababu zao waliotangulia. Kutazuka maradhi mapya mapya. Maradhi mapya mapya yatoka wapi? Yatoka katika watu kuiacha halal kuiendea haramu. Hili ndugu zangu Waislamu ni miongoni mwa madarasa muhimu ambayo twafaa tuyachukue katika hichi kisa cha al-Isra wal Mi'raj. Ndugu zangu Waislamu, zamani mmoja tulipokuwa kule Al-Ghannao al-Islamia, wanafunzi, siku moja katika darasa shekhe letu akataja, akasema zamani mtu ulikuwa utaizunguka nyumba ya yule unayempenda miezi 6, hujapata nafasi ya kusema assalamu alaikum, kumsalimia hujapata nafasi. Wewe huwa wenda pale wapiga raundi wapotea, wenda wapiga raundi wenda, nafasi ya kumsalimia hujaiona mpaka upatapo nafasi ya kusema salamu alaikum, una miezi 6 nyingine mbele. Manake ilikuwa kuyakurubia maasia, si kwamba hakuna, lakini kulikuwa kuna uzito mkubwa. Sisi ndugu zangu ni lazima tukubali, wala tusifiche kwamba tuko katika wakati kuyakurubia maasia ya kurubia kuwa kun fayakun, yani iko karibu sana mtu kwamba akitaka atafanya, iko karibu kabisa, kwa sababu tuko katika wakati mbaya zaidi. Wakati huu ambao maasi kuyafanya ni pepesi tu, kufumba macho na kufungua, kumeasiwa Mungu tayari. Wakati huu ndio wakati ambao maradhi yataenea, tutaulizana wapi yatoka, tutaulizana haya yankuja lini. Mara leo tutasikia haya, kesho tutasikia yale, kwa sababu ya kuzikurubia haramu. Njia moja pekee ya kujiepusha na haya maradhi ni kuziacha haramu, kuziendea halali. Njia pekee ya kujiepusha na magonjwa, kujiepusha na mababaiko ya moyo ni kuziacha haramu, kuziendea halal. Ndiyo mioyo yetu, maisha yetu itakuwa katika raha kila wakati, kwa sababu twaendea mazuri na Mungu atatupa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, kwa dhiki ya wakati tumalizie maudhui yetu na darsa moja ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipopandishwa mbinguni, katika zawadi alizopewa na Mwenyezi Mungu nyingi sana, kubwa yake ilikuwa zawadi ya swala kama ilivyothubutu katika hadithi sahihi. Na naipinga kama baadhi ya watu wanavyouliza, sababu si kila kitu Waislamu sote tukikubali. Hichi utaona grupu hii afanya hii, hawa wakwambia haifai. Hata hiyo Isra na Miiraji pia kuna wanaokuambia haifai. Na miongoni mwa maneno ambayo huuliza usema, basi Mungu alikuwa amesahau sana mpaka mtume kwenda kukumbushwa na Musa kwamba wewe mpa swala 50 rudi ukapunguziwe. Mungu alikuwa hajui kuwa swala 50 sisi hatuziwezi, akajua Musa. Yeye ni maswali ya kistizai. Lakini ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefaradhiwa nguzo zote za Uislamu tano hapa hapa ulimwenguni. Mtume hakuitwa mbinguni kwenda kupewa saumu Ramadhani, wala mtume hakuitwa mbinguni kwenda kupewa zaka, wala mtume hakuitwa mbinguni kwenda kupewa hajjul bait. Nguzo zote za Uislamu zimefaradhiwa hapa hapa duniani. Mtume yuko hapa hapa. Shahada ni hapa hapa, kufunga Ramadhani ni hapa hapa, kwenda kuhija al-Kaaba ni hapa hapa, kutoa zaka imefaradhiwa hapa hapa ulimwenguni. Ila sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kupewa min fawqi sab'i samawati, huko juu ya mbingu saba. Mtume akaambiwa tumekupa swala tano. Hizi swala tano zilikuwa na uwezekano mkubwa kupewa akiwa hapa hapa ulimwenguni, kwa Na uwezo kuanzia sasa atumwe Jibrili, wewe na umma wako mmeamrishwa muswali, khalas. Na ingekuwa ni lazima tuswali kama ambapo ni lazima na mengine tufanye, lakini mtume kupelekwa kule ni kwa sababu nyingi zisizo na kifani. Kwanza, miongoni mwa sababu ni kwamba swala ndiyo ibada pekee ambayo malaika wanaifanya. Malaika hawafungi Ramadhani, malaika hawatoi zaka, malaika hawaendi hija, malaika hawapigi shahada, malaika waswali kumuabudu Mwenyezi Mungu. Miongoni mwao kuna waliorukuu hawasujudu, kuna waliosujudu hawarukuu, kuna kila sampuli malaika. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, kamwe hawamuasi Mungu malaika wa Mwenyezi Mungu. Swala Mtume alipewa mbinguni kwa sababu iwe kuna ushirikiano kati ya malaika wa Mungu na viumbe vya Mwenyezi Mungu, tuwe kama ambavyo malaika wanaswali na sisi pia tunaswali kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndio katika hadithi Mtume akasema, mtu akija msikitini akimbilie upande wa kulia, fa innal malaikata la yusalluna ala mayamini sufuf, malaika huswali swafu za kulia kulia, malaika wanaswali. Ilikuwa kuna uwezekano ipewe hapo ulimwenguni, akapawa kule ili tushirikiane sisi na malaika. Na miongoni mwa sababu ni kwamba hizi zote nguzo za Uislamu hupomoka. Zaka mpaka sasa wengi wetu haijatupasa kwa sababu hatujatimiza kiwango cha kutoa zaka. Kwa hiyo kwetu sisi zaka imepomoka, mpaka tutakapopata kiwango itatulazimu. Miongoni mwazo hija, wengi wetu hatujahiji kwa sababu haijatupasa mpaka tuwe na uwezo wa kwenda hija. Maadamu hatujakuwa na uwezo, hija kwetu haijakuwa lazima. Kufunga Ramadhani, kuna kipindi mtu humbidi saumu aiache akiwa mgonjwa, mwanamke katika hedhi, mwanamke katika nifasi, anayenyonyesha na sababu mbalimbali, ikawa Ramadhani haimpasi kwa sababu ana udhuru. Lakini swala Mtume alikwenda kupewa mbinguni kwa sababu haitaki udhuru. Swala haina udhuru. Yule ambaye huketi na kudhania naweza kwa siku nikaswali vipindi vitatu, viwili nikaviacha, naweza nikaswali vipindi vinne, leo hii nikafaulu viwili, huyu ajue kwamba swala haina udhuru. Swala huswaliwa ukiwa mzima, ukaswali kwa kusimama. Ukishindwa kusimama ukaswali kwa kuketi, ukishindwa kuketi ukaswali kwa kulala. Vitani, tuko katika vita pia bado swala hutupasa. Upigane vita huku bado waswali, kama uko juu ya farasi, kama watembea kwa maguu, lakini waswali. Hakuna namna ya kwamba swala katika Muislamu iko siku itampomokea, hakuna. Labda aondokewe na akili, akili yake imuondokee, awe mwendawazimu, labda kwa kusahau. Kusahau sio kujisahauzisha. Ndio ile swala mtu humuondokea, akili ikimrudi, wazimu wake ukaondoka, atarudi kuswali. Amesahau, akikumbuka atakwenda akaswali, vinginevyo sababu hakuna. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiliwa na Jibril siku moja. Jibril akamwambia Mtume soma. Mtume akamuuliza nisome nini? Jibril akamwambia Mtume soma, some nini? Soma, sijui nisome nini. Kisha Jibril akasoma yeye, fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Jibril akasoma hii aya katika Qur'an. Kulipita watu wazuri waliokuwa wakimwabudu Mungu, wakaondoka, kukaja wabaya ambao walikuwa wakiziacha swala, wakifanya watakalo. Mtume akashtuka, akamuuliza Jibril, umma wangu utakuja kuacha swala baada yangu? Jibril akamwambia naam, utakuja fika wakati swala msikitini safu zikizidi mbili tatu, safu ni moja. Umma wangu utaacha swala? Jibril akamwambia naam, yati akhira zamani unasun, watakuja watu zama za mwisho, yudaiuna sala, sala hawataki, wayuakhiruna alawqat, na mtu hataki swali ametoa njia wakati, wayattabiuna shahawat, na mtu yafuata matamanio yake.
Jibril amwambia Mtume, dinarun indahum khairun min salatihim, watu hao mtu itakuwa bora pesa kuliko swala. Yani bora nichelewe swala lakini nisichelewe kupokea pesa. Mtume Jibril akamwambia Mtume, watakuja hawa, Mungu ajalie tuwe sio sisi, ingawaja dalili nyingi zinaonesha ni sisi, lakini Mwenyezi Mungu atuokoe. Watakuja watu sampuli hii ambao swala hawazitaki, wafuata matamanio, mtu bora senti kwake yeye kuliko swala yake. Jibril ikawa amuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna ibada ambayo ni nzito kwa wanafiki, nyepesi kwa waumini ni swala, hasa swala ya alfajiri na swala ya isha. Hizi swala mbili ni nzito sana kwa wanafiki, lakini Mtume amesema lau wangelijua yapatikanayo katika swala mbili hizi, la atauhuma walau habwa, watu wangelikimbilia alfajiri na isha hata kama kwa kutambaa, Mtume amesema. Lakini mtu ende akawahi msikiti, lakini hawajui. Ndio maana kila mmoja na shughuli zake. Wangejua wangelikwenda mbio hata kwa kutambaa. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika masomo ya kusomwa katika kisa cha Isra na Mi'raj ni mingi, lakini tumependa tukumbushane haya machache kwa sababu tukio hili tarehe zake ni za hapa jana na juzi. Tumependa tukumbushane kabisa tukiuaga mwezi wa Rajabu. Kwa haya Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'in billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Fastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.